Of the National Assembly, mtoto wetu wa hapa Embu, the Honorable Justin Bedan.
Gilgil hamjambo? Gilgil hamjambo? Harambee! Gilgil. Kwa hivyo mmeamua Kasongo ni one term. Na maneno tumeambiwa, anasema hatujampatia plan. Sisi hatutaki kupatia Kasongo plani yetu saa hizi. Plani muhimu ni ya kuhakikisha kwamba Kasongo anakuwa one term. Ni kweli? Na kabla kuondoa yeye kwa sababu ya utawala mbaya, utawala mbovu, hakuna kitu tunamwambia plani yetu, kwa sababu kila ukisema hivi Kasongo anawaambia mambo mengine. Sasa mimi nataka kuaddress Kasongo mwenyewe direct. Kasongo, William Ruto, umeambia Wakenya juzi, wabunge, that you are a consumer of raw information. That is what you said. Na ukasema you know too much. Kila kitu kinafanyika kila pahali. Sasa nataka Kasongo atuambie namna hii. If you are that consumer of raw information, your NIS purported to foil a terrorist attack in Kitengela. Tell us, how did foreigners, mercenaries, killers, people who have been accused of genocide end up registering as Kenyan citizens holding Kenyan passports? Kasongo ameshindwa, ameshindwa? Si ameshindwa na kazi? Inawezekanaje hawa wauaji kutoka Sudan wawe wamechukua kitambulisho ya Kenya kama yeye hajui? Ni kumaanisha kwamba Kasongo ni yeye anaenda kuleta hao wauaji kutoka Sudan mpaka serikali ya Amerika. It's the American government which had to come up with the information that this man, the brother to Hemedti, is holding a Kenyan passport. Kasongo, you must be privy to this information. Tell us, why are you bringing terrorists in Kenya? Kasongo anataka kutumaliza kwa kutuletea wakora hapa nchini. Alafu anasema atatushinda na kura milioni 2, milioni 3. Mnaamini hiyo kweli? Kwani ataenda kuleta kutoka Darfur? Hata akifungua mpaka ya Somalia pale. Kasongo, tunataka kukuambia tarehe 10 mwezi wa 8, wewe tunakupeleka nyumbani Sugoi, na kwa sababu ya ile ukora umefanya hapa Kenya, kuiba mali mashamba ya Wakenya, kuchukua mali ya SHA 44 billion ambao Auditor General amesema hajui iko, inajulikana iko wapi. Kasongo, wewe tukikupeleka nyumbani lazima tuje turokote wewe, tukupeleke mahakamani. Hiyo umeiba turudishie Wakenya. Harambee! Harambee! Hiyo ndio njia moja ya kuhakikisha kwamba Kenya lazima iwe na utawala bora, utawala ambao unafuatia katiba ya nchi. Hatutaki wakora wakiingia kwa ofisi wanapora mali ya wananchi. Harambee! Asanteni sana watu yangu ya Gilgil.